Hello guys, once again ni Mark Mr. International kama kawaida. Nasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Tunashukuru kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa nasi kusimama nasi mpaka masaa hii yenye tuko hapa. As you can see, we don't have sad faces, we are happy people. And before I head to what I want to talk about ni I thank you guys for everything. I thank you guys for your support. I thank you guys for your advices and prayers and everything that you did to our lives until right now penye tuko. It has not been an easy journey.
Hapana. Si rahisi we.
Si rahisi. It has not been an easy journey, lakini finally at least we have faces za kusmile, za kuenjoy, za kufurahia.
Mm. Mm.
At least tumeondoka kwa the den of lion, hata zile si lion, the den of hyena.
Kwanza hata Mike inafaa tuweke bash.
Inafaa man.
Inafaa tuweke bash.
Ningekuwa na pesa yani nasikia I'm very relieved.
Aki.
Very relieved. Yani leo ni ile siku yani ningepika yani nyama mbuzi mzima.
Mbuzi mzima. Eh?
Yani niseme tu hey, final final.
Hey. We.
Yani sijui. Yani leo chenye nasikia kwa roho yangu ni amani. Amani.
Inafaa hivyo.
Amani tu. Yani I feel so good.
Inafaa hivyo walai.
I feel so good that now I'm done officially.
Sasa hadi najua unasikia sasa wewe ni mwepesi.
Yani hadi mwepesi.
Wewe ni mwepesi. Unajua sasa hizi unaweza kimbia, si ndio?
Yani nasikia sasa naweza kimbia kutoka hapa hadi Mombasa mbio bila kusimama.
Eh? Hebu niambie wewe.
Yani nasikia yani niko na raha kwa roho.
Aki. Inafaa hivyo walai.
Yani nasikia tu raha.
Inafaa hivyo.
Finally I'm done with that woman.
Eh.
I'm done. Na all thanks tunarudishia kwa this lady that you are seeing here, Mrs. Adija. She has done her best. Alirudisha mkono because pia sisi tulimsaidia kule. So she decided to come na arudishe mkono na ametusaidia. Amenisaidia kuondoka katika janga la hyena.
Aye. Ah.
Hyena.
We.
Ule ni hyena anakula kila kitu yenye amepata. And finally manze, we are so happy. Man, thank you for your prayers, thank you for your advices. Tumemwacha kule kotini akilia. Analia.
Angoja ule pasta wake akuja muone.
Anangoja sijui pasta wake akuja muoe. Sijui hata hiyo
Nasema manguo za na ile nguo yenye alinunua ile harusi. Pasta wake akuje.
akuja muoe.
Akuja muone.
Akuja muoe.
Eh, ah, ah.
Machozi, yani imekuwa machozi, machozi.
Eh? Wanga, unaweza machozi hizo ni crocodile tears.
Sasa yani ni machozi za mamba.
Hizo machozi zake za mamba. Eh, nako hata tushtui.
Hatustui.
Hatushtui.
Mtu analia, ana roll chini kama kumbafu.
Ah.
Yani
Kama mtu amenyang'anywa switi.
sasa lawyer wake ako wapi?
Ai, hebu niambie.
Pastor wake ako wapi?
Ndio kwa maana nasemanga hii dunia usikuwe mjeuri. Eh?
Ndio hiyo.
Usikuwe kuja na kifua.
Kona zako zitashikwa tu.
Tulia na uone kunaendaje. Upangwe. Sasa yeye anajifanyia ndo kingpin, eh?
Yeah.
Amefika, yeye ndo yeah.
Amefika. Sasa ona. Kona nilikuwa nasema tu kona zake tutashika tu.
Bas.
Kona zake tutashika.
Kila kitu itakuwa na kiboko yake.
Ndio hiyo sasa.
Bas. Na kilicho na mwanzo hivyo.
Hakikosi mwisho. Jamani.
Hivyo sasa Waswahili walisema. Eh.
Yaani si sisi.
Waswahili.
Waswahili ndio walinena.
Eh.
Wakasema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Eh. Hivyo sasa.
Naye Waswahili wazungu kisha wakarudi wakasema there is light at the end of the tunnel.
Eh. Bas.
Sio Mark Sena ama Adija amesema, bali ni wahenga.
Wahenga na wahenguzi wa.
Wahenga na wahenguzi wakasema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Eh. Kwanza nikuulize. Sasa na venye alikuwa anajifanya guy, huyu msichana ni talent yake ni hiyo mdomo.
Hiyo ndio talanta, hiyo ndio talanta.
Ama hiyo ndio talanta.
Hiyo ndio talanta.
Wewe.
Yaani hapo kwa mdomo.
Nakwambia unasikia mimi sijipatana na mdemu mwenye ako na mdomo hivyo. We
Na imagine nilikuwa naishi na yeye.
ulikuwa unaishi naye?
Yeah.
Sasa Max kila siku ulikuwa unamezanga mara moja ama?
Daily.
Ulikuwa unasikia ti kwa masikio?
Sasa umepata na ma Panadol Na manini na nini hii ya kulala hii Piriton.
Eh, mimi sasa we. Hadi hadi watu wa chemistry walikuwa washakujua.
Wanashinda huyu kijana ako na ukimwi ama nini?
Hey, unameza dawa hata kushinda mwenye ako na ukimwi.
Kijana jamani, anasema, hey, naambia tu nipe tu tafadhali nipe. Lakini finally I'm done.
Hiyo sasa. So kama uko na redio kwa nyumba, si unauza redio msikiangi.
Yani na si ndio?
Eh, wewe na kama mdemu.
Yani ilikuwa yani.
Mimi hata sikuwa namjuanga. Unasikia ukiniambianga story zake Mark. Mimi hata sikuwa na. Yaani unajua kuna ile design yenye nikikuja nikikupatia story kuna venye una imagine, kuna venye una imagine.
Yeah.
Sasa mimi nikiimagine, mimi niko na imagine vitu zangu, kumbe sio hivyo.
Sio hivyo, ilikuwa masaka.
Ha. Nakwambia nakuja napata mdemu kwanza we mdemu ay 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 ay, Mark nilikwambianga inakuanga opposite to opposite ya Mark. Sasa hata tafuta hata kama ni ile mwili at least yenye najua unaweza inua hivi, lakini nyuma imejaa tu vizuri fine na kona figa poa, lakini ka slim shade tu kiasi, yani ule mwenye ako na figa na formula.
Sasa wewe unanituma kwa figa tena.
Hapana, tulia, mimi nakwambia next tukitafuta, unasikia? Sasa ile mtungi yote imejaza tu mdomo.
Mdomo.
Hebu niambie. Guy, unakwambia mimi venye nilimuona, mimi nilikuwa nadhani ni mokoro. Kukuja, kumbe ni kadem.
Kadini.
Ala, na nakwambia ako na mdomo.
Maji. Mdomo.
Huyu mdem ako na mdomo. Hey, lakini acha nikwambie, mimi sinyoni mimi ati mimi nakaa hivyo. Mtu achangi toothpick inatobwanga baluni inaisha pumzi na inaisha hivyo. Ala. Mimi mbona nizinishtua? Mimi nilimuonyesha cheki dada, tulia. Sasa guy, mdemu unajua ni wanampangia. Unaona kwanza ile enzi yenye unakumbuka akikuja na ule mdemu, ule rafiki yake. Nilikuwa nampangia mbaya. Nilikuwa nimesema hapo mdemu huyo anajifanyia yeye ndio kichwa, atujua ameleta kiuste yake, akasema hapa siongei, acha tu ninyamaze.
Cheze chini.
Lakini penye ndo kutaka kona. Ah, baridi nafanya mambo na naingia ingia.
Kabarieng.
Mimi nafanya na naenda wapi? Hivyo hivyo tu. Lakini sasa yeye ni venye alikuja akatulia kona, hapa kuna venye naweza fanya.
Hapa ni kunoma.
Taka Maku tunataka harusi.
Akaamua cheze chini.
Ata anataka harusi. Wewe ushaisikia wapi mtu analazimisha ndoa?
Nashangaa.
Hata na unashangaa wala. Unaona hiyo ndio kenye ilinikasirisha Maku walai. Kwani mtu anataka kuwe na cha lazima? Na kama hutaki, kama hutaki.
Nashangaa mimi kama sitaki.
Eh?
Sijui hata hizi ndio siku za mwisho zile zilikuwa zinasema watalazim wabibi wa 10 wana mkam.
Hey. Nakwambia hadi uko na bahati ukupata Mkamba. Angekuwa Mkamba, angekimbia Kitui. Mwinge.
Mwinge.
Mwinge. Angekimbia Kitui. Mwinge. Na nakwambia wewe utakuwa unamfuata hivi. Unaona venye mkienda kwa hapa hii achangi nini? Ungekuwa hivi tu, hivi tu. Unge mwachi.
Simuachi. Watu wanasema ni mapenzi. Kumbe ni mwinge.
Mapenzi. Kumbe ni Mwinge.
Sasa
We, nakwambia uko na bahati sana. He. Nakwambia lakini mwangu usiniangushe.
Nini? At least.
Lakini unaona sahi, nakwambia wale aki nasikia poa sana best. Sasa uko poa.
Sasa nasikia fiti bana.
Unajua ukiniambia umdem nikiona tu ametoka kwa maisha yako, aki wale nasikia fine. Kwa sababu unaona wewe uko ni acha niteseke.
Ametoka.
Unasikia? Hivyo ndivyo venye hadi wewe pia uko ni acha rani.
Ndio hiyo.
Ndio wewe pia sasa hizi sitaka mtu anakuja kuletea ujinga maana kwa charani ama nini sisi dai, unaona? Eri nifanye juu chini venye hata kama nikuua Mark tutaua.
Hey, hapo mimi siwezi.
Tunaua, chinja ua, tunamaliza.
Hey, wewe naye ni bad girl.
We. Kwa nini kesho? Alia. He. Tunamaliza.
Sheng tezo.
Shembe teng, shembe teng.
Sheng tezo.
Malimbi tiza, yombo tote.
Sasa Malimbi tiza yombo todo.
Malimbi tiza yombo tote, tunamaliza. Eh? Oh, watu wajinga wasituletee ujinga tena tukujia ati mdem. Mdem mwenyewe anakuja mwenyewe hadi nakwambia kwanza kilikuwa kinanuka sweat, ulikuwa unasikia?
Augangi.
Hey, ati ugange. Sasa ulikuwa unalalaje? Ulikuwa unalalaje na yeye?
Nikivumilia tu.
Ah.
Hadi harufu ikaingia kwa mapua ikakuwa kama perfume.
Ikaso.
Sasa harufu imekuja imekuwa smart.
Wenyewe wanaume mnaonanga shida hapa nje walai guy.
Kuvumilia tu.
Ndio nakwambianga. Ukitaka kudate mtu, mpatie hata kama ni mwezi, hata kama ni wiki mbili kumsoma kuona huyu mdema anakangaje. Juu unaona siku ya kwanza atakuonyesha yeye ni mzuri. Unasikia kumbe hujui ni shetani unataka kumuingizia kwa nyumba. We!
Sheti.
Akuja ku huyo Mark nakwambia anaweza kuua.
Ule alikuwa anakaribia.
Hadi huko unakulanga chakula kile na amani.
Aje. Aje.
Yaani unakula tu ile tu Mungu tu shikilia.
Hapana Mark, huyu msichana nao hapa kilikuwa kinanuka na kiko na mdomo.
Unaona?
Msichana mwenyewe hadi venye by the way unajuanga huyu mdem alikuwa anakaa tu chura, juu venye chura mdem chura kitembea unaona hii ni sewage.
Sasa chura ni nini?
Hii chura ni msichana mwenyewe ndakwambiaje? Chura unaona venye chura iko hapa, inaruka hapa, ikuje ruke hapa, ikuje ruke hapa, hiyo kurukaruka sasa.
Oh, hiyo kurukaruka. Oh, ndio wanaitwanga machura.
Machura.
Oh.
Kukulwa na ngeng.
Ngeng tena ni nini?
Ngeng ni kaseme wewe na marifu zako tu hivyo tu mwenye mnakaanga hivi marafiki zako group sasa, hiyo group inaitangwa ngeng sasa.
Kanachezwa tu hapo. Oh, ngeng.
Ngeng. Juu unajua Mark, afadhali nikufundishe tu hizi vitu.
Oh.
Juu nakwambia unaweza enda ukae kando ya mtu hivi na anaongea lugha na maybe anapanga kukuibia na ujui.
Ndio ba.
Ama shembe teng.
Mshengtezo.
Ama ameweka kando yako hivi anaanza kukuambiaje? Anaongea na rafiki yake, maybe anamwambia tapatada ndo mzing amekuja, alafu rada situmalize. Wewe sasa unashindwa mnamaliza wanamaliza nini? Wewe unadhani maybe ako zao.
Mhm.
Kumbe unaona wanataka kumaliza. Na siku kumaliza kukuua, kumalo yani maybe umechekesha hivi simu hivi.
Kumalu.
No, Mark, lazima ujue hizi vitu.
Hadi simu inacheka.
Lazima ujue hizi vitu. Na usijali, I got you. I got you my guy.
Yeah, wewe nikiwa na yeye sina pressure.
I got you.
Yeah, so guys, bodyguard.
Obvious. Yeah.
Na she has done her best.
Forever.
Yaani ningekuwa na pesa leo, Adija, ningekuwa na uwezo, ninge make sure nimekupeleka mahali. Mahali. Kama hata ni keja. Ningeenda nikutafutie, yani nikuweke kwa raha ingine.
Lakini usijali.
Keja nikuweke, chakula ukule.
Usijali. Usijali. Mimi usijali.
Una deserve the best.
Mimi yenye umenitendea ni mingi sana hata kushinda hii. Sasa unasikia ni nini? Mungu tu ndiye anajua.
Mungu tu ndiye anajua.
Kila kitu tunacha tu kwa Mungu. Si unasikia?
Manzi, yeah.
Hatusikuwe na pressure. Tunatulia tu. Lakini saa Mark saa hii tafuta tu dem tu mzuri. Umesikia? Na baada ya kuleta ujinga, I'm still here.
Ndio hiyo.
Don't worry.
Mbio mbaya.
Tunararua. Kanyaga ua. Ulisikia hiyo story? Bas, wewe usijali.
Yeah, so guys, actually we are done. It has been one hell of a journey, but Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mwenye haki anakujanga anapata haki yake. Na yule mtenda dhambi pia anakufanga na dhambi za.
Dhambi zake.
Sasa amekufa na dhambi zake. Sisi wenye haki tumekufa na haki yetu.
Tumebaki na haki yetu.
I'm now very free.
Afraid. Yes. Yeah.
Yaani ni kama nimetoka jela sasa nimereleasiwa na polisi.
Ay, hapo ndo ulikuwa jela we.
That's how I feel. Unaona? Wacha alie. Amepatiwa like 4 hours. At 4 hours because she has been found guilty. So she has been given 4 hours. Atoe evidence ya kwamba mimi ni mtu mbaya. Na maana mimi ni mtu mbaya.
Alikuwa anasema wewe ni mtu mbaya.
So ameambiwa prove venye huyu ameprove hizi vitu zo.
Sa hebu sasa ati wewe ni mtu mbaya umemfanyia nini? Unajua huyu msichana bado ni mjinga.
Nashangaa.
Hey, ni venye tu sikusikia.
Unaona, nashangaa. Unaona? So
Huyu msichana anafaa tu mdomo yake unaifinya tu na place vizuri.
kabaridi.
Bas, ama unang'oa tu meno tu moja ile yenye akismile akijiangalia hivi kwa kioo, anasema hii meno ilikosa juu ya mdomo yangu mbaya. Nilikosa juu ya mdomo yangu mbaya.
We naye ni hatari. We bwana yako si anaonanga kivumbi. Si ataona kivumbi.
Ndio kwa maana bado siko ready kuolewa, usijali.
Juu ata
Ndio kwa maana siko ready. Natulia tu, bado niko pending.
Uko tu pending.
Huyu msichana ati Max nikasirisha. Ati anasema ulifanya nini?
Sasa hivi ni mbaya. So amepewa 4 hours. By the time inafika tu hivi hiyo time yenye ameambiwa akose ku offer her claims and evidence proving that nilikuwa mbaya.
Au watu wamejua. Inafadia kulipe.
Usingoje. So hata nini huko ameniambia mambo na shamba. Unaona, we ni mwanaume. Unaona, we ni mwanaume. We ni mtu unaweza tembea hata tu tukikuona tu hivi vizuri. Unakaa tu wenyewe mtu alikuanga tu sawa. Unaona?
Hiyo ni kweli.
Unakaa tu mtu alikuwa sawa.
Ilikuwa sawa, si uongo.
Sasa wakaniambia Shamba ni kitu unaweza tafuta. Unaona, utapata ingine. Wacha kung'ang'ana na nani? Na huyu mwanamke. Because ukiingiza shamba tena itakuwa tena ni kesi ingi.
Mwachie. Itakuwa ni maneno ingine.
So mridhikie. Ile amana ilikuwa ni nini? Divorce.
Sasa ulimridhikia?
Nimemwachia.
Inafaa hivyo. Inafaa hivyo.
Nimemwachia.
Inafaa hivyo.
Yeah, so guys,
Unaona kitu yote yenye inahusiana na huyu msichana, hebu zifagie.
Yani fagia.
Fagia.
Staki, yani sasa I'm done.
Hadi ikiwezekana Mark, ama kule unaishi.
Number delete.
Juu anaweza
Number nimedelete.
kuongoza ni hata usiku kilala. Wewe unajua msichana, we, mimi ni mwanamke nakuambia.
Namjua.
Najua venye tunakuanga hiyo heartbreak hiyo hatuaminingi na tutakangi iende hivyo. Sadi wewe, kama ni mjanja. Mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Hivyo tu.
Yeah, so guys, I'm very happy. Today is my big day. Though this is not the original one. The original one lawyer ameenda nayo until nani amepewa 4 hours aweze kuclaim ya kwamba nimekuwa mtu mbaya. Yeah. So if she will not satisfy her claims na lawyer kuwe wale maloya walikuwa wawili, si, if it will, I will not be found guilty of which hata ule mtu alikuja naye ati kama lawyer amekuja kufind kwamba hata miujiza ni jamaa ananiambia hata mimi sioni shida yako. Na wewe ndo mtu ameletwa. Mimi sioni shida yako.
Kina mhurumia wale msichana wenyewe, guys.
Sasa ndo maana unaona alikuwa analia pale kama mjinga. Mtu umeleta huyu akutetee, lakini chini ya maji huyu jamaa anakuambia, "Hey bro, sioni kama uko na shida."
Aki, hiyo aki nakwambia kitu inakuanga mbaya. Ni kama tusemeaje, Wewe umekuja umenipiga ama mimi nimekupiga, wewe umenipiga, si ndio? Mimi nikasema acha niende niletee booster.
Booster.
Nikishaenda nikileta booster unapata mabooster ni marifu zako.
Wanakugeuzia. Si ndio hiyo. Anasema ah, ni huyu.
Alafu anafika alafu anasema, besta dada umepotea.
Inabaki wewe ndio umeachwa rahani.
Inabaki umebaki peke yako, unasema gai woi, sasa niko wapi?
Si ndio? Unaona? So hivyo ndio jamaa. Imagine jamaa, unaona hizo ni miujiza, kimemramba.
Kilimuramba. Kilimuramba.
Ile yake kwanza imemlamba, hata sijui hata si imemramba. Yaani imemlamba.
Kimemulamba.
So wacha apambane na hali yake. Sisi mi am great.
Unaona hivyo.
Yaani leo ingefaa tupige kasherehe ingine.
Unaona ushaniona nikicheka hivi, nasikia vizuri.
Uwezo tu. Ni ngumu. Yaani na hata mimi nasikia, yaani tungeenjoy tu yani siku ya leo. Tuende hata tukunywe tu ka Del Monte hivi na kakuku, ni vile tu uwezo ndo kidogo tu, lakini furaha yetu hata si chakula, amani ya roho.
Aki. Lai. Lakini Max ya ngoja. Hiyo ni lazima. Sasa hivyo sasa.
Amani ya roho.
Sasa acha tu.
Amani ya roho. So thank you guys for standing with us, for praying with us, for everything that you've done unto us. Unaona? Without you, today I could not be calling myself a free man.
Aki.
But finally I'm a free man. Na Mungu azidi kutukuzwa, na Mungu azidi kupewa sifa. So guys, we are just updating you. Sisi sasa tunataka kuelekea, and may God be with you. May God pia nyinyi awakumbuke kwa chochote yenye mnapitia, Mungu afagie.
Wakumbuke. Na hata nyinyi pia msinyamazie mtu mwenye anawafinyia hewa ama anawapimia. Ongea. Mungu akuwa mjinga akitupea hii mdomo. Hii mdomo ni ya kutusaidia, yani kututoa nje.
Si ndio?
Ongea.
Si ndio?
Unajua mtu anaweza kuwa hivyo kuna pesa lakini ukiingia kwa nyumba guy inakwambia ana
Mateso.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Basi. Unaingia tu kwa nyumba na kwambia una amani. Una nini? Ongea. Ongea.
Sema.
Sema.
Talk to me.
Yes. And you even you will be a free.
Niambie. Yeah.
Utakuwa free. Venye pia Mark amekuwa free.
Yeah.
Yes.
So
Na
everything will be fine.
kila kitu itakuwa tu sawa.
Yeah, we know it.
Tukiomba tu Mungu.
Yeah. So keep on, by the way, now sasa keep on subscribing to my channel, liking, sharing, commenting.
Yes.
Yeah, at least we move on sasa.
Subscribe.
Yeah. Thank you guys. Be blessed.